Barabarani iliyohusisha mabasi mawili katika eneo la Kwamikuyu, takriban kilomita 14 kutoka mji wa Malindi. Wengine 14 wako katika hali mahututi.
Basi aina ya Moxin ilihusishwa katika ajali asubuhi ya leo katika eneo la Kwamkikuyu likielekea Garissa, ambapo liligongana na matatu ya Sabaki Sacco ambalo lilikuwa likielekea Mombasa na kusababisha vifo vya watu 15 na kuwaacha wengine 14 katika hali mahututi.
Kulikuwa na mlipuko wa tairi ya basi ya Garissa Sacco. Ndivyo basi dereva hiyo basi akapoteza control ya basi na ikagongana ana kwa ana na minibus ya Sabaki Sacco.
Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, inasemekana kuwa basi hilo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi na dereva alishindwa kudhibiti usukani na kugongana ana kwa ana. Baadhi ya abiria walikuwa bado wamenaswa ndani ya basi hizo wakati wanahabari waliwasili muda michache baadaye, huku polisi na wasamaria wema wakishirikiana ili kuwaokoa na kuwakimbiza hospitalini. Kati ya waliofariki ni baadhi ya wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kilifi.
Na tunasikitika sana kuona tunapoteza watu wetu kwa mambo ya kipuzi. Contractor wanachukua kazi, wanachukua miezi 6, wanazienda wanarudi. Sasa unaona tumepoteza watu, hatuna budi ingine, lakini tunaomba tu contract wafanye juu chini, watumalize barabara ndogo.
Wakaazi wa eneo la Kwamkikuyu wanamlaumu mkandarasi ambaye anahusika na ujenzi wa barabara hiyo kwa kulegea kazini.
Ile tungesisitiza kwa madrivers wao waangalifu, hii barabara bado inatengenezwa, na wakifika hii eneo wakuwa waangalifu, wawaje overspeeding. Sababu kama haingekuwa hiyo pasa haingekuwa na speed, nafikiria hainge lose control ikuje igonge hii minibus.
Na naomba hivi tafadhali, kwa hisani yenu waharakishe hii barabara, kwa sababu saa hii magari ni mengi kwa sababu ya holiday. Naomba tu wa nini, tumepelewa na watoto pale na watu wazima.